Je, mtu ikiwa anafunga ibada ya saum alafu atekelezi ibada ya swala, je, swala yake au funga yake inakuwa inakubaliwa au haikubaliwi? Sikiliza maulama. Barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam, niliulizwa siku ya jana katika watu ambao walisikiliza lile darasa letu wakasema ya kwamba je, mtu ikiwa anafunga ibada ya saum alafu atekelezi ibada ya swala, je, swala yake au funga yake inakuwa inakubaliwa au haikubaliwi? Sikiliza maulamaa walivyotembea na kufafanua jambo hili kwa mtu ambaye anafunga saumu Ramadhani lakini atekelezi ibada ya swala. Tambua funga yako unaambiwa ai, Allah tabaraka wa taala ana haja nayo. Kama wewe unaswali unafunga bila ya kuswali, Allah tabaraka wa taala hiyo funga yako ana haja nayo. Muislamu kama Muislamu, ukitaka Allah tabaraka wa taala aikubali funga yako, basi unatakiwa uende sambamba na kutekeleza ibada ya swala. As-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo ya dini. Faman tarakaha, kwa mwenye kuwacha swala hii, faqad taraka dini, hakika huyo ameacha swala, ameacha dini. Ina maana wewe utakuwa sijui unafungia nani. Kwa hiyo ndugu zangu waumini, kwa wale ambao tunaotekeleza ibada ya saum, tujitahidi sana kutekeleza ibada ya swala na tufunge, yani swali na ufunge, hivyo ndio ambavyo swala yako itakubaliwa. Je, endapo itatokea mtu imetokea hivyo amefunga Ramadhan bila ya kuswali, huyu afanye nini? Unaambiwa wewe unatakiwa utubu kwa Allah tabaraka wa taala, yani umeacha swala kwa makusudi bila ya dharura yoyote, kwa uvivu, wewe unatakiwa utubu kwa Allah tabaraka wa taala, kumwambia ya Rabbi, ile somo ambayo niliyefunga bila kuswali, ya Allah nakuomba uikubali. Utubie kwa Allah, na lengo ya kutubia kwa Allah utoe machozi kumwambia ya Rabbi, jambo kadha wa kadha wa kadha, ili khata nililolifanya, ili Allah tabaraka wa taala apate kutubariki katika maisha yetu. Wapenzi watazamaji wa Nuru TV, tusisahau katika channel yetu kusubscribe ili kupata viewers wengi katika channel yetu, na ili huu mwezi mtukufu wa Ramadhani iwe nafasi kubwa sana ya kutoa darsa sehemu mbalimbali insha Allah. Lakini niwakumbusha wapenzi waumini, pamoja na ibada ambayo niliitoa au darsa ambalo nililolitoa kwamba tarehe 16 ndipo kuna mashindano ya Qur'ani hapo kwa Mkapa. Tusisahau kwenda katika mashindano ya Qur'ani kwa Mkapa ambayo inaongozwa na Sheikh Nurdin Kishki, kwani huu ndio mwezi wa Qur'ani na Qur'ani ndio kitabu chetu, kwani Qur'ani ndio fahari yetu kwa sisi Waislamu insha.